Kwanza nimefurahi sana kuwasikia wabunge wamekuwa wakali kufuatilia pesa ambayo zinakuwa zinapotea kwenye miradi. Kwa hiyo nawapongeza sana kwamba wamefanya jambo nzuri, na kwa kweli mimi vile vile ilikuwa inanikera, na kabla miezi miwili tukiwa pale Dodoma siku ya Maulidi nilimwambia Waziri Mkuu kuhusiana na hilo swala kwamba inatuumiza. Lakini nilikuwa naomba kuwashauri vile vile wabunge kwamba nyinyi ndugu zetu wote mnafanya kazi vizuri. Sasa naomba muangalie na ushauri ambayo nataka niwape. Nashukuru kwamba nyinyi huwa mnafuatilia, lakini nyinyi vile vile mpo kwenye kamati za halmashauri. Lakini nahisi kwamba mnakaa, mnapitisha miradi, pesa zinaletwa, lakini labda hamfuatilii. Sasa nilikuwa naomba tu ushauri kwamba waziri ni mtu mmoja, lakini labda tunaweza kuwa na halmashauri 200, 250. Kwa hiyo waziri na saa nyingine inakuwa ngumu kwake kufuatilia. Kwa hiyo kila mbunge anaweza akafuatilia ile mradi akiwa yuko bungeni, anaweza akafuatilia. Kutakuwa na sababu tatu muhimu ambayo itakuwa na faida. Kwa faida kwa mbunge mwenyewe kwamba miradi ikitekelezwa, basi kazi yake ya kutafuta ubunge inakuwa sio ngumu sana, maana wananchi wataona kwamba miradi imeletwa na maendeleo yanaletwa. Lakini vile vile watakuwa wanasaidia kupeleka huduma ambazo zimepangwa na wao wenyewe pamoja na serikali. Ya tatu, watakuwa wanamsaidia mama kwa kuhakikisha kwamba zile pesa ambazo zinatumwa zinafanyiwa kazi. Sasa na mwisho, kila jimbo likiwa limeleta maendeleo, ukichukua kwa ujumla utaona Tanzania imepata maendeleo. Kweli inakera tena, narudia kwamba pesa zinapelekwa na mama, mama anasumbuka kuzitafuta hizo pesa, alafu watu wengine, nilimwambia Waziri Mkuu kwamba mnasumbuka, alafu mtu mwingine anafungua draw tu anachota hela. Sasa haiwezekani, hatuwezi kupata maendeleo. Tunajua wabunge naye wana kazi, lakini miezi 6 nahisi wanakuwa jimboni kuwahudumia wapiga kura zao. Miezi 6 labda wako Dodoma au saa nyingine wako kwenye vikao, lakini miezi 6 hiyo wanaweza kufuatilia hizo pesa zilizotumwa ili wajue kwamba zinafanyia kazi. Kwa hiyo nasema kwamba narudia, kila mtu asaidie kuhakikisha kwamba pesa haziliwi, zinafanyia kazi ili tupate maendeleo haraka. Asanteni sana. Ya pili, nilikuwa nafikiria kwamba nyinyi wabunge mnaweza mkapitisha sheria wenyewe. Kwa mfano, mnaweza mkasema bwana, mtu yote ambaye anachezea pesa za serikali za miradi basi asipewe dhamana wakati anapokamatwa. Wanapopata dhamana basi ndio wanaanza kucheza nje. Kwa hiyo mtu anaona bora niibe tu, mimi baada ya wiki moja nitatoka nje. Kwa hiyo akishaona kwamba sasa hakuna dhamana kwa pesa za miradi tu, mimi sizungumzii, ingawa wanasema kwamba huyu ni mtuhumiwa tu anaweza kupata. Sio kila kitu tufuate wazungu. Ameiba tunajua, basi awekwe, na wakishajulikana kwamba ameiba basi akifungwa ndio watu watakuwa na uoga wa kuto kuiba. Lakini ukiacha tu ameshapewa dhamana, basi haina neno kwamba taona tu wataendelea. Lakini wabunge mkiwa mmepitisha hiyo sheria, mimi nasemea tu, mimi sio mtaalamu, lakini nyinyi wataalamu, nyinyi ndio mnayetunga sheria, muangalie namna kuweza kusaidia ili mtu awe na uoga. Mtu hawezi kuiba kama atakuwa na uoga kwamba nitafanyiwa jambo au nitafungwa, nitafanya nini. Kwa hiyo ni juu yenu, mkitaka kwamba maendeleo tupate na pesa zisitumike vibaya, basi msimamie na nyinyi vile vile. Asanteni sana.